Asante mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi. Kipindi kinaitwa Ngware, kila Jumamosi baada ya taarifa za West TV jioni, wageni wa haiba tofauti. Hii leo na mwakilishi wadi ya Siboti, alikuwa naibu spika katika bunge la kaunti ya Bungoma muhula wa pili, japo baadaye akaweza kujiuzulu. Tuko naye hapa kuzungumzia masuala mbalimbali. Mheshimiwa Wamusai Simiyu, labda tuzungumzie siasa za kitaifa, but labda kabla ya siasa za kitaifa, mnapigana sana bwana, si mangoto, si mangumi, si fito, si hapa nyuma kaunti ya Bungoma tumekuwa tukishuhudia visa vya kusikitisha sana katika hafla za maziko.
Nani wanaopigana?
Mheshimiwa,
Kama visa kama hivyo vimekuwepo, basi ni mambo ambayo labda hakutarajiwa na yakatokea. Kwa hivyo lile ambalo naweza kusema ni kwamba haistahili iwe hivyo. Sisi kama wanasiasa, katika hafla yoyote ile, iwe ni harusi, kwenye maziko, mahali popote ambapo tunakaa ama tunafanya shughuli zetu, tuhakikishe kwamba tunadumisha amani na tuhakikishe kwamba tofauti zetu za kisiasa hazifai kutuelekea kwenye umwagaji damu ama kuleta sura ambayo haistahili, uchochezi na mambo kama yale. Kwa hivyo yale ambayo labda yametokea, yalitokea kwa bahati mbaya, lakini ninaamini kwamba tunapoelekea uchaguzi mkuu ujao mambo yatakuwa tofauti, na tunaomba kwamba, si kuomba tu, tuhakikishe kwamba tunazungumza na watu wetu na tuwape mwelekeo, kwa sababu sisi tunajulikana kama Mulembe, Mulembe Nation. Mulembe ni amani. Kwa hivyo tunastahili kuhakikisha kwamba tumedumisha amani.
Picha kama hizo zinatutisha kuelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na labda it's something to worry us.
Lakini natumai kwamba sioni kwamba mtindo huo utaendelea kuwepo, kwa sababu sioni kama ilikuwa ni mambo ya kupangwa, ni njama zipo za kuleta vurugu tunapoelekea uchaguzi ujao. Kwa hivyo, kwa sababu ni mambo yalitokea bila kupangwa ama bila kutarajiwa, tungekuwa na wasiwasi iwapo kuna mikakati maalum ya kuleta vurugu na vurumai kwenye kampeni zetu. Lakini kama hakuna mipangilio kama hiyo, hakuna aliye na azima kama hiyo, basi si jambo la kutupa wasiwasi.
Kumekuwa na lawama za moja kwa moja kwa gavana Wangamati kwamba kuna goons wa Wangamati. Unahisi labda ni madai, ni semi ambazo hatufai kukumbatia, ni semi ambazo ni hatari?
Ni madai ambayo labda yapo, lakini ujue kwamba wale ambao wameweza kufanya mambo haya wanajaribu kumuingiza gavana Wangamati kwenye ligi yao, kwa sababu ni wao ndio magwiji wa majangili na vurumai kwenye siasa. Sasa wanaweza vile vile kufanya mambo kama haya na wakamsingizia gavana Wangamati. Ni lipi litawazuia? Kwa sababu akina Wafula Wakoli na wengine wanajulikana kwa mambo ya vurumai na vurugu, na inajulikana.
Of course those are allegations.
Kwa hivyo wanaweza kufanya wao wenyewe na wakamsingizia gavana Wangamati.
So
Nini kinamzuia kufanya hivyo? Kwa sababu hao ndio magwiji na mababe wa majangili kwenye siasa.
Huo ni msalaba ambao West TV tutakuachia Wafula Wakoli na wengine ambao labda umewataja. Maybe you have more evidence than we do. I don't know.
I may not have, nimesema tu wale ambao wamezoea, wale ambao wanajulikana kwa ujangili wa kisiasa.
Okay. Siasa za kitaifa, where are we as a region? Mheshimiwa Wamusai, eneo la magharibi liko wapi katika meza ya kitaifa? You're saying kwamba tayari wewe ushatangaza farasi ni wawili, Raila Odinga naibu rais, hao wengine wote umesema ni punda.
Unajua, unfortunately, wimbo wa umoja wa Mulembe huanza tu tunapoelekea kwenye uchaguzi, na wimbo huu hauna ladha tena. Huu wimbo wa umoja wa Waluhya hauna ladha tena, hauna mahadhi tena, kwa sababu ndugu zetu ambao wametangulia kule mbele. Ninapoangalia ndugu yangu mkubwa Musalia Mudavadi, ukiangalia ndugu yangu Moses Masika Wetangula, ukiangalia ndugu yangu rafiki yangu wa Shakiki Mukhisa Kituyi, japo wanasema kwa mdomo wanazungumzia umoja wa Waluhya, lakini ndani mwao umoja huo hauonekani. Na kwa hivyo lugha hii au wimbo huu hauna ladha tena.
Kwa sababu unapoangalia vizuri hawa wote ambao nimewataja, iwe kumaliza kwao watakuwa kwenye mrengo wa naibu wa rais ama watakuwa kwenye mrengo wa Raila Amolo Odinga. Sioni kama kutakuwa na third force ama kutakuwa na OKA. Kwa mtazamo wangu OKA haipo. OKA ni bargaining tool, kwamba wanatumia muungano huu ili waweze kunadi watu wao to the highest bidder maybe.
But we're just getting it wrong. I mean, every election year. Ni nini hatufanyi kama eneo la magharibi?
Mbona tusianze hata miaka miwili mitatu minne kabla ya uchaguzi? Mbona wimbo huu unachipuka tu wakati uchaguzi umefika? Nikuulize kama Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ni lini amekuwa magharibi akihubiri injili ya umoja wa Waluhya? Mara ngapi amekuwa Bungoma ama Busia ama Kakamega akihubiri injili ya umoja wa Waluhya? Ni lini ulimuona Mheshimiwa Senator Wetangula akihubiri umoja wa Waluhya kama sisi tunapoelekea kwa uchaguzi? Mukhisa Kituyi tangu aondoke kwenye siasa akaenda UNCTAD, hajakuwepo. Amefika, amezindua kampeni ya urais, hajui huku magharibi kunasema nini, watu wanataka nini. Kwa hivyo sisi kama viongozi, kama hatuwezi kutoa mwelekeo, bila shaka wananchi hawatakosa kutoa mwelekeo. Wananchi wana jukumu sasa la kuamua, kwa sababu viongozi wameshindwa kuamua. Kwa hivyo kula ambako raia wataamua jamii ielekee, ndiko jamii itaelekea, bila kumfuata Moses Wetangula, bila kumfuata Musalia Mudavadi au Mukhisa Kituyi, kwa sababu hao wote wanatupiga mnada.
Kuna wale viongozi ambao wanajaribu kuchipuka chipuka hapa na pale. Gavana Oparanya ni mfano wa viongozi ambao wametajwa, Waziri Eugene Wamalwa ni viongozi wengine ambao wanatajwa, na wengine wengi. Tunahisi labda it's high time tuweze kuwapuuza the senior brothers ama the senior sons of the soil, na labda tuanze kufikiria kuhusu mwamko mpya, mchipuko mpya katika eneo hili. And even as I'm asking that, kuna wakati ambapo kulikuwa na vuguvugu la vijana wanasiasa wakati fulani. Nakumbuka Seneta Malala, nakumbuka Caleb Amisi mbunge wa Saboti, nakumbuka Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM, nakumbuka Godfrey Osotsi. Kulikuwa na juhudi labda za kuwa na mwamko aina hiyo, japo zilikwenda zilivyokwenda. Unahisi maybe it's high time tuwe na mwamko mpya?
Kabla ya mwaka 2022 ile haliwezekani. Labda baada ya uchaguzi wa mkuu ambao mwaka 2022, baada ya hapo kama jamii labda tutaweza, kwa sababu kwa wakati huu mtu asikudanganye, kila mtu sasa amechukua barabara yake. Ukimwangalia Musalia Mudavadi hujui atamalizia wapi, kwa sababu sidhani kama OKA itakuwa. Ukimwangalia Moses Wetangula sijui atamalizia wapi, sababu sina hakika kwamba OKA itakuwepo. Kwa hivyo kila mtu tayari, japo kuna OKA lakini hawako kwenye OKA. Kwa hivyo swala la umoja wa Waluhya na nafasi yetu katika serikali ijayo ni sisi wenyewe, bila kufuata hao ndugu zetu wakubwa. Tuamue hii ndio barabara ambayo tunaingia. Kama ni mrengo wa naibu wa rais, tuseme basi naibu wa rais, katika mrengo wako nafasi yetu ipo wapi? Kama ni mrengo wa Raila Amolo Odinga, tuulize nafasi yetu iko wapi, kwa sababu viongozi hao wote wametawanyika, kila mmoja anavuta kwake, na ni ubinafsi tu, na niseme ni unafiki, kwa sababu wanachokisema sicho wanachokia.
Okay. Eneo linahitaji kuwa na msemaji, na kama ndio, nani ambaye tunafaa tumlaumu kwa kufeli kuwa msemaji wa eneo, maybe due to seniority or whatever the reasons that you'll bring forward. Unahisi kwamba ni muhimu kwa eneo la magharibi kuwa na msemaji, na kama ndio, nani ndio anafaa kuwa msemaji?
Those are some of our failings as a community. Na msemaji wa jamii hateuliwi, msemaji wa jamii hachaguliwi kwenye boardroom. Msemaji wa jamii mwenye misingi kindakindaki katika jamii yake, mwenye anajali maslahi ya jamii yake, huchipuka na akajitokeza, na lazima ajitokeze Na atembee na aonyeshe barabara. Must lead from the front, si wa kusukumwa. Kwa hivyo mahali tulipo sasa, hatuwezi danganyana kwamba kunaweza kuwa na msemaji wa jamii hii. Msemaji wa jamii hii hayupo, na anayejitangaza ama jifikiria kwamba ni msemaji wa jamii hii anadanganya, kwa sababu hamna yeyote ambaye ameonyesha uwezo kamili, azma na ari ya kuiongoza jamii hii na kuielekeza katika meza ya kitaifa. Wote ni wabinafsi, wote kila mtu anavuta kwake na maslahi yake. Hamna yeyote ambaye amejitokeza wazi wazi kuonyesha kwamba anaweza kupigania jamii hii, hayupo.
Okay, sasa baada ya hapo nafaa niulize nini? I mean, mheshimiwa anasema kwamba hakuna kitu kama umoja wa eneo la magharibi, hakuna yule ambaye anafaa kuwa msemaji wa eneo la magharibi. Tunaona eneo la kati ya nchi labda linajipata katika hali kama yetu eneo la magharibi, ama unahisi kwamba wao watajikwamua haraka zaidi kuliko sisi eneo la kati ya nchi, kwa sababu tunaona vile vile kuna ndimi nyingi kutoka eneo hilo la Mlima Kenya. Labda unahisi wapo katika situation kama yetu sasa?
Hali ya Mlima Kenya ni nafuu, japo kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya kuna malumbano, mlima unatetemeka na kwamba mlima umepasuka, ndiyo, lakini wana nafuu kwa sababu umeona hata wale ambao wana vyama vidogo ambavyo vinachipuka wanaweza kuketi kwenye meza moja na wakasema huu ndio msimamo wetu, na iwapo unataka tufanye kazi pamoja lazima utekeleze haya.
Lakini labda yes,
Sisi umesikia lini viongozi wetu wakisema wote wameketi chini wamesema haya ndio matakwa yetu? Hamna. Nani ambaye ameweka matakwa kwenye meza? Hata mwaka 2013 tulipomfuata Raila Amolo Odinga, 2017 tulimfuata Raila Amolo Odinga. Nani katika jamii hii aseme kwamba tuliketi kama jamii moja tukasema haya ndio matakwa, tukaweka kwenye meza yakatimizwa, tukaingia kwenye uchaguzi? Ndio maana ninasema msemaji wa jamii hayupo, na labda kizazi hiki chetu, na hili haliwezi kufanyika kwa hii miezi 5, miezi 8, miezi 10 ambayo imesalia kuendelea kwenda uchaguzi, kwa sababu bado kuna mivutano. Kwa hivyo labda tutakapojua umuhimu wa umoja, maana ya umoja na kuzungumza sauti moja, na pala ambapo tutakuwa na mwanajamii hii ajitokeze na aseme msalaba wa jamii hii, mzigo wa jamii hii nitaubeba kwa maneno na kwa vitendo, achomoke na aongee, ajitokeze, tutamfuata. Lakini kwa sasa watu wanazungumzia boardroom, watu wako nyanjani wanapiga siasa imeiva, nyinyi bado mnangoja kuwa anointed.
kungoja kuwa anointed linachangiwa vile vile na kwamba hatuna uwezo kiraslimali, kisiasa, kijumla, kwa sababu inanikumbusha ile story ya mwaka 2000, was it towards 2002 kati ya Kibaki na Michael Kijana Wamalwa na wengine.
Niseme hivi, nani alikuambia Musalia Mudavadi ni maskini? Eti hana rasilimali, hana uwezo wa kifedha? Aliyekuambia ni nani? Aliyekuambia Moses Masika Wetangula ni maskini ni nani? Huyu si mwenzako? Nani? Hawa jamaa niseme tu kwamba ni wachoyo na ni wavivu, kwamba mzigo ni wako, lakini unataka mwenzako akusaidie kubeba mzigo wa Mluya, mzigo wa jamii hii ya magharibi ni wetu sisi, na usitarajia mtu kutoka nje ya magharibi akusaidie kubeba mzigo huu. Hawa waangwana wana rasilimali, wana mali, rasilimali na wamewekeza katika sehemu mbalimbali za nchi hii. Kama ni fedha wanazo, na pale ambapo pana nia, njia itapatikana.
Lakini hata wale wanaona fedha wakati mwingi tumeona wakiitisha vikao vya kuchangiana hela. Wakati fulani tumeona Jimmy Wanjigi kwa mfano akifadhili chama cha Jubilee ambacho wewe unajua nani ndio amekuwa kiongoza chama hicho.
Ndio nakwambia, ndio nakwambia pale ambapo pana nia, pana njia. Unapojitokeza uuze sera zako, sisi tukuunge mkono Na tuwe na imani na wewe na ajenda yako. Bila shaka rasilimali zako na za wengine zitapatikana kusukuma gurudumu ya ajenda hiyo. Hakutakosekana rasilimali ya kusukuma ajenda kama hiyo mbele.
Uko tayari kwa mfano wewe mwenyewe kuchangia umoja wa eneo iwapo utaona kwamba kuna njia nzuri, ndio hii, mwelekeo ndio huu?
And why not? Kwani hata hizi fedha tunatoa tunakatakata kwa mishahara nini, zifanya kazi gani? Ajenda ni hizo.
Asante mtazamaji, sina la ziada. Nitampa dakika moja maneno yake mwisho mwisho tukimaliza mazungumzo haya. Amesema 2022 eneo la magharibi should forget meza ya kitaifa kisiasa as things are now, isipokuwa tu labda kwa kuunga mkono mtu mwingine,
Msemaji wa jamii ya magharibi atajitokeza,
lakini baada ya 2022, baada ya 2022.
atachipuka baada ya 2022 na baada ya viongozi ambao ndugu zetu ambao wako mbele ku exit the scene, kwa sababu wamekuwa vizingiti na ni saratani ambayo inaangamiza magharibi.
Okay. Asante mtazamaji, kipindi kinaitwa Ngware. Kila Jumamosi baada ya taarifa za West TV jioni unakuwa nasi masuala mbalimbali. Mheshimiwa Wamusai Simiyu ni mwakilishi wadi ya Siboti. Labda kwa dakika moja uhitimishe mazungumzo haya.
Niseme tu kwamba shukrani sana ndugu Dalmas. Kama nilivyosema, ajenda yangu ya maendeleo kule Siboti ni timilifu. Kazi nimeichapa, naendelea kuichapa na naamini kwamba watu wangu wapenzi wa Siboti mwaka 2022 watanipa fursa niweze kuwafanyia kazi tena, bila kusahau kwamba kazi hii sijafanya peke yangu. Serikali ya Bungoma chini ya gavana Wangamati naweza kuipigia upato kwa kazi ambao wanafanya. Wale ambao wanasema gavana hajafanya kazi, naweza kusema kwamba they are strangers in Jerusalem.
Okay, Strangers in Jerusalem. Mheshimiwa, usipotee hivyo, lakini naomba uonekane kidogo katika kipindi hiki. Asante mtazamaji, shukran kuwa nami kutoka mwanzo hadi sasa. Ngware is taking a break till next Saturday. Masuala mengine mengi tu ilivyo desturi. Naitwa Dalmus Sakali. Asante Kelvin Kibet, kazi safi upande ule wa pili. Asante Hiran Mugaisi, meza kubwa tu ya uzalishaji. Thank you so much for the good work, na kutakia wakati mwema, usiku mwema, alamsiki. Ilivyo desturi, God is ahead, never say die. Kwa heri.